Kwa hiyo anatakiwa Muislamu afate yale mafundisho ambayo aliyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dua, kukokoteza na kujilazimisha na zile adabu za dua. Mtu asimame aelekee kibla, atafute zile nyakati za kujibiwa, hasa hasa usiku mwingi, amuombe Allah subhanahu wa ta'ala, amlilie Allah subhanahu wa ta'ala, amuondolee matatizo aliyokuwa nayo, sababu Allah anasema man yad'uni fa astajiba lahu, katika nyakati hizi, wa man yasaluni fa u'tiyahu wa man yastaghfiruni fa aghfir lahu, nani anayeniomba nimjibu, nani anataka msaada nimpe, nani ambaye anayeniomba mimi msamaha nimsamehe. Hadithi muttafaqun alayh. Katika hichi kipindi simama muombe Allah subhanahu wa ta'ala, acha kuhangaika na ndoo za maji ya Rutale na maji ya Nyakageni na maji ya bomba. Unakwenda kwa mtu ambaye yeye mwenyewe ana matatizo yake chungu mzima, yeye mwenyewe ana shida zake chungu mzima, familia yake ina matatizo chungu mzima, hajayamaliza, atakuja kumaliza matatizo ya watu wote? Haiwezekani. Wazi ya jamaa. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam inna fil layli sa'a, inna fil layli la sa'a la yuwafiquha rajulun muslimun yas'alu Allah khaira min amri ad-dunya wal akhirah illa a'tahu iyyah wa dhalika kullu layla. Mtume sallallahu alayhi wasallam pia ametufundisha, anasema usiku kuna muda, kuna saa ambayo saa hiyo hatoafikiana nayo, hatokutana nayo saa hiyo mtu Muislamu akiwa anamuomba Allah kheri za dunia na akhera, isipokuwa Allah atampa. Kama atakuwa anataka kujikinga na madhara ya duniani, Allah atamuondolea nayo. Wadhalika kulla laila, na hiyo saa inapatikana kila usiku. Usimama umuombe Mola wako ili akuponye haya ambayo unaohisi kwamba unayo katika mashakil, Allah subhanahu wa ta'ala atakuponya. Katika sababu pia za kuondoka uchawi ni mtu kujilazimisha na istighfar na kukithirisha sana istighfar, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Wewe mwenyewe una haja ya kumtafuta mganga? Mwenyewe kaa nyumbani kwako, kaa msikitini, sehemu ambapo unapofanya shughuli zako, fanya sana istighfar, kwa sababu istighfari min a'zami asbabi tafriji alkurub. Istighfari ni katika sababu kubwa za kuondolewa na matatizo, kufunguliwa yale ambayo yaliyokuwa yamejifunga kwako wewe. Allah anasema faqultu astaghfiru innahu kana ghaffara, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, mkimtaka msamaha Mola wenu yeye atakusameheni, na baada ya kusameheni yursilis samaa alaykum midrara, mbingu au mawingu haya yatashusha kwenu nyinyi riziki mfululizo, yatashusha mvua na mvua italeta riziki, na riziki hiyo itakuwa ni mfululizo, inatoka hii na kuja nyingine. Wayumdidukum bi amwalin wa banina waj'al lakum jannatin waj'al lakum anhar. Haya yote haya katika neema za watoto, katika neema za mali, mabustani na mito na mfano wake, ni kwa sababu ya kumtaka Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Leo watu wanaingia katika mashaki, watu wanaingia katika matatizo makubwa, mpaka kumefikia baadhi ya watu wananunua ngamia, kisha wanawaita waganga hawa, wananunua chumvi, sindano, ndimu, na mambo mengine yanayofanana haya katika mambo ya kichawi. Kisha wanasema sisi tumedhulumiwa sana katika siasa, watawala wametudhulumu, wametufuta majina yetu, wametuondoa, sisi ndio tulikuwa washindi, wameshinda wao kwa wizi na mfano wake. Sasa tunasema tunamshtakia Allah subhanahu wa ta'ala, ili tukiibiwa tena yule atakayetuiba hii dua hii imshike. Na dua yenyewe inaitwaje? Dua albadiri. Albadiri maana yake ni ahlul badr, watu waliopigana 310 na ngapi? 13 au 315, watu waliopigana vita vya Badri mwaka wa pili Hijiria. Hawa watu walikuwa ni wema, Kwa zile roho zao zile zinafanyiwa taslit na mashaitani ambao wanatajwa kule mwisho, kisha baadaye sasa wanategemea kwa nguvu zile za zile roho za wale waliokufa, na hawa mashaitani waanze kupiga mmoja baada ya mwingine, watoe roho yake, atakayetoa roho, atakayeonekana kutoka roho, au wamfanye chizi atakaye. Amesema mmoja katika vijana wa Kiislamu, tena aliyekuwa akidhihiri huko nyuma kwamba yeye anaupenda sana Uislamu, anasema yeye kama utakuwa mwehu utakuwa mwehu tu. Na hii sio sisi ndio tutakuwa tumefanya uwe mwehu, ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe Muislamu unauacha Uislamu wako sahihi wa kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa njia hizi za kisheria ambazo tunazozieleza hapa, unaanza kuwaomba mashaitani. Tena unasimama ukiwa unaeleza hayo sio katika kuitetea dini, ni katika kutetea siasa, kwa kutaka kupata sehemu katika hadhi ya hapa duniani, sehemu ya cheo cha hapa duniani. Wewe kesho uingie msikitini ukisali sala zako, nani atazipokea? Allah hawezi kupokea sala za mshirikina. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna, hakika yeyote atakayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atakuwa amemharamishia pepo. Kwa unauza pepo yako kwa sababu ya chama chako, unauza pepo yako kwa sababu ya dunia yako. Tena wengine wakavaa vilemba, tunawafahamu kwamba ni wazee wa Kiislamu wazuri tu, lakini wakavaa vilemba na makoti na majoho ili ionekane ile Albadiri imesomwa na baadhi ya watu ambao waliokuwa na alama miongoni mwa alama za Uislamu, waliokuwa na hisia katika hii imani yetu ya Uislamu. Imani ya Uislamu haielekezi watu kuingia katika shirki. Mfano wake ni kama hizi shirki za Albadiri, mfano wake ni kama shirki za vipande, mfano wake ni kama shirki za kuwaingizia watu mashaitani, kuwageuza watu akili. Tangu lini dini yetu ya Uislamu ikawafanya watu kuwa vichaa? Dini ya Uislamu imekuja kuhifadhi akili za watu. Katika makasidi sharia ni hifdhul aql, kuhifadhi akili, hifdhun nasl, kuhifadhi kizazi. Kwa hiyo dini ya Uislamu inachafuliwa mpaka kufikia kwamba sisi Waislamu hatutaki watu. Kwa mtu yoyote atakayemdhulumu mtu, basi jibu lake ni yeye huyo mtu awe kichaa, jibu lake ni yeye huyo mtu afe, jibu lake ni yeye huyo mtu apate na shida katika hii dunia. La, Uislamu ndio dini ya rahma, Uislamu ndio dini ya mapenzi. Hata kama umedhulumiwa, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka mikakati, ameweka njia namna gani unaweza kuipata haki yako, na usipoipata hiyo haki hapa duniani utakuja kuipata siku ya Kiyama. Kwa tunataka tueleze tu kwamba mambo haya hayahusiani na Uislamu abadan sarmada. Asije mtu yoyote akayaingiza na kuyafananisha mambo haya na Uislamu, kiwe ni chama, iwe ni taasisi, kiwe ni kikundi. Uislamu hauhusiani na mambo mfano wa hayo. Na wale wote waliokuwa wamesimama pale watubie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wale wote waliokuwa wameshuhudia ile dua na wakaikubali watubie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa illa tendo lao lile ni tendo la shirki na wamemkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na niseme tu hapa kwa sababu karibu wote ni jamaa zetu, karibu tunaofahamiana nao, wapewe huu ujumbe kwamba mimi nasema kama ndugu yao na wengine mimi nitakuwa kama kijana wao, kwamba watubu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa yale ambayo walioyadhihirisha pale katika itikadi zilizokuwa fasid. Kwanza watambue ya kwamba hiyo albadiri haimdhuru mtu isipokuwa kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ikimdhuru wao watakuwa wamefanya uchawi kama wanavyofanya uchawi mchawi mwingine yoyote duniani. Watakuwa wamefanya uchawi kama anavyofanya uchawi mchawi mwingine yoyote duniani. Kwa hakuna haja ya kuingia katika shirki na kufru kwa sababu ya jambo hilo. Walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Allah anasema lau kama watamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, yatapukutika yale yote ambayo waliokuwa wakiyafanya katika swala, katika funga na mfano wa mambo kama haya. Hawa ndio ambao waliokuwa wakionekana wanaotetea Uislamu, wakijinasibisha na harakati, wakijinasibisha na kwamba wao ndio Wenye kuhimiza maandamano kwa sababu ya kutaka sheria za Kiislamu ziwe. Leo hii wamekuwa wakisimama nyuma ya waganga wa kienyeji wa Somal Badiri, tena wanasimama mbele ya TV na kamera wanayatangaza haya na kuonyesha kwamba kila atakayetaka kutufanyia sisi dhulma basi atakutana na shida hii, atakutana na jini huyu, atakutana na shetani huyu. Mambo haya tunasema ni mambo yasiyofaa katika dini yetu ya Uislamu. Na wanasiasa, ingieni katika siasa vizuri ikiwa hakuna budi kuingia katika siasa. Ingieni katika siasa vizuri ikiwa hakuna budi kuingia katika siasa, lakini msiuze dini yenu kwa sababu ya siasa. Kuna siku mtakuja kusimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna siku mtaulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa haya ambayo mliokuwa mkiyafanya, kwa sababu siku zote kila anayefanya tendo hapa kuna malaika ambao wanaandika yale yaliyokuwa mazuri wanaandika, na yale yaliyokuwa mabaya wanaandika. Yale ambayo yalikuwa mazuri watalipa kwayo, na yale ambayo yaliyokuwa mabaya watalipa kwayo. Waman ya'mal mithqala dharratin khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Naam. Kisha baada ya hapa tutasoma kwa haraka haraka ayatun tuqra'u 'ala al-mahshur, baadhi ya aya ambazo huwa zinasomwa kusomewa mtu ambaye aliyerogwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameijalia hii Qur'ani kuwa ni tiba, tena Qur'ani yote kuwa ni tiba ya maradhi, na kila aya katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani yake kuna shifa, lakini kuna baadhi ya aya ambazo zinaathiri biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala kuathiri mwili wa mtu aliyerogwa. Miongoni mwa aya hizo tumezitaja Suratul Al-Fatiha, imekuja katika Sahih al-Bukhari kwamba hiya a'dhamu sura fi kitabillah, ndio sura kubwa katika kitabu cha Allah, hakuna sura nyingine kubwa zaidi ya sura hii. Kadhalika Ayatul Kursi, Ayatul Kursi imekuja inda Muslim kwamba ndiyo a'dhamu aya fi kitabillah, ndiyo aya kubwa katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na maneno ya Ibn al-Qayyim katika Zadul Mi'ad yanathibitisha haya. Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala anasema wakana ay Sheikh al-Islam yualiju bi ayati al-Kursi, alikuwa anawatibu watu kwa kuwasomea ayatul Kursi. Kana ya'muru bi kathrati qira'atiha al-masru'a wa man yu'alijuhu biha, alikuwa anaamrisha yule aliyepatwa na ule uchawi aisome sana, kadhalika na anayemtibia pia amsomee sana aya hii, yani kuikithirisha tukisoma bila kuangalia ni mara ngapi. Biidhnillahi alkarim, Allah subhanahu wa ta'ala atamponya. Kadhalika pia alikuwa anaamrisha watu wawasomee wagonjwa almuawwidhatain, saa hizi sura mbili ambayo ni sura Kul a'udhu bi rabbin nas na Kul a'udhu bi rabbi al-falaq. Kuja katika Zadul Ma'ad aya ya juzu ya 4 safha ya 63. Kadhalika pia katika sura ambazo anatakiwa asomewe mgonjwa aliyerogwa ni Suratul Baqara. Some Suratul Baqara yote au kule mwisho zile aya mbili, ama na Rasul mpaka mwisho, akhir Suratul Baqara. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man qaraa bil ayataini min akhir suratul Baqara fi lailatin kafatahu, yeyote atakayesoma aya mbili mwishoni kabisa mwa Suratul Baqara katika usiku mmoja zitamtosha. Kadhalika pia katika ayati asome ayatu sihri almadhkura fi surati suratul A'raf min qawlihi ta'ala wa auhayna ila Musa an alqi asaka fa idha hiya talqafu ma yafikun fawaqa alhaqqu wa batala ma kanu ya'malun faghulibu hunalika wanqalabu saghirin, mpaka mwisho aya hizi. Hizi aya akisomewa mtu aliyepigwa na uchawi zikiwa zinakaririwa, biidhnillahi subhanahu wa ta'ala atapata shifa.
Kadhalika pia al-ayatu allati fi surati Yunus, haya katika surati Yunus, hii Arafu ni 117 mpaka 119. Some aya hizi katika surati Yunus aya 79 mpaka 82. Allah anasema waqala fir'aunu utuni bikulli sahirin alim falamma jaa as-saharatu qala lahum Musa alqu ma antum mulqun falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bihi sihru inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu amala al-mufsidin wa yuhiqqu Allahu al-haqqa bikalimatihi walau kariha al-mujrimun. Aya hizi ukizisoma biidhnillahi al-karim, hii ni ponyo kwa mtu ambaye aliyepigwa na uchawi. Kadhalika pia al-ayatu fi surati Taha, aya katika surati Taha, wa hiya qawluhu ta'ala qalu ya Musa imma an tulqiya wa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa qala bal alqu fa idha hibaluhum wa isiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a fa awjasa fi nafsihi khifatan Musa qulna la takhaf innaka antal a'la wa alqi ma fi yaminika talqafu ma sana'u innama sana'u kaida sahirin wa la yuflihu as-sahiru haythu ata. Kadhalika pia kama tulivyotangulia kusoma Muawwidhatain, kwa mama Aisha radhiallahu ta'ala anha anasema kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam idha ishtaka yaqra'u ala nafsihi bil mu'awwidhat. Mtume alikuwa akipatwa na madhara, akipatwa na maumivu, anasoma hizi muawwidhat, wayamfuthu, kisha anapuliza kwenye mikono yake. Falamma ishtadda waj'uhu, maumivu yake yalipokuwa makali, kuntu aqra'u alayhi wa amsahu biyadayhi rajaa barakatiha, nilikuwa mimi namsomea na nampaka kwa mikono yake kwa kutaraji baraka yake Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Na Al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala amelithibitisha hilo pale aliposema anfa'u ma yustamalu liidhhabi sihri, jambo lenye kunufaisha zaidi katika kutumia ili kuondoa uchawi, ma anzalallahu ala rasulihi sallallahu alayhi wasallam fi idhhabi dhalik, ni yale ambayo Allah aliyateremsha kwa mtume wake katika kuondoa huo uchawi. Yaani uchawi utaondoka hasa kwa kutumia yale ambayo Allah alimteremshia mtume wake katika kuondoa huo uchawi, na si kwa kutumia mambo ya uchawi. Ambapo nini alichokiteremsha mtume Allah subhanahu wa ta'ala kwa mtume wake? Allah aliteremsha almuawidhatani, aliteremsha hizi sura mbili, qul a'udhu birabbil falaqi wa qul a'udhu bi rabbin nas. Na katika dalili pia imekuja katika hadithi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema lam yata'awadhu almuta'awwidhuna bimithlihima, hajawahi kujikinga wenye kujikinga kwa mfano wa sura hizi mbili. Hadithi rawahu an-Nasa'i katika kitabu al-Isti'adha, hadithi ya Uqbata ibn Amir. Naam. Kadhalika katika vitu ambavyo vinatumika kuondoa uchawi ni ruqyatu bil adiyati wa ta'awudhati al-mashru'a, ruqya ambayo inatumika kwa dua na hizi taawudhati, kinga za kisheria, ambapo kuna dua maalumu na kinga za kisheria ambazo alizozifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambazo dua hizi unaweza ukaziomba ukazisoma wewe wakati wowote, kwa sababu kwanza ni fupi fupi. Muislamu anatakiwa azifahamu dua hizi, azihifadhi dua hizi, awe anazitumia katika kuondoa majanga kama haya. Miongoni mwa hizo dua ni qaul Allahumma rabban nas adhhibil ba'sa ishfihi anta shafi la shifaa illa shifauka shifaan la yughadiru saqaman. Hadithi muttafaqun alayh. Kama unasema Allah Mola wa watu, ondoa haya matatizo na haya maumivu, mponye huyo mtu au niponye, wewe ndio mponyaji, hakuna ponyo isiyokuwa ponyo lako. Sawa, hakuna ponyo isiyokuwa ponyo lako, tena ni ponyo lisiloacha maradhi. Tuseme sana maneno haya tunapopatwa Na maradhi. Kadhalika ile ruqya ambayo Jibril alimsomea Mtume sallallahu alayhi wasallam, bismillahi arqika min kulli shay'in yu'dhika min kulli nafsin au ainin hasidin Allahu yashfika bismillahi arqika. Hii ni ruqya aliyosomewa Mtume sallallahu alayhi wasallam Jibril, kwa jina la Allah na kufanyia ruqya na kusomea haya maneno kutokana na ya kukinge kutokana na kila kitu kinachokuudhi na kila nafsi au jicho la hasidi, Allah akuponye kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Arqika, na kusomea ruqya. Rawahu Muslim. Kadhalika pia katika mambo ambayo ni tiba za uchawi au maradhi mengine, ad-du'a alladhi yuqalu inda al-marid, dua ambayo husomwa wakati mtu anapokwenda kwa mgonjwa. Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema, ma min abdin muslimin, hakuna mja yeyote Muislamu, yaudu maridan, atamtembelea mgonjwa, lam yahdhuruhu ajaluhu, hakijamfikia kifo chake, fayaqulu sab'a marratin, kisha akasema mara saba, as'alullah alazima rabbal arshi alazimi an yashfiyaka, namuomba Allah mtukufu Mola wa arshi tukufu akuponye, ila ufia, isipokuwa mtu huyo ataponywa, ataponywa na Allah. Kwa tunapokwenda kuwaona wagonjwa tuhifadhi haya maneno mafupi, bismillah as'alullah alazima rabbal arshi alazimi an yashfiyak. Haya maneno ukiyasema mara saba kwa mgonjwa, Allah subhanahu wa ta'ala atamponya. Rawahu Ahmad min hadithi Ibn Abbas radhiallahu anhuma. Nukta nyingine ni tariqatu hali sihir, namna ya kuondoa uchawi. Uchawi una aina nyingi, na kama tulivyoeleza, kila aina miongoni mwa aina zake tulizozieleza zina namna ya kuweza kuondoa. Kila aina namna za aina zake, kuna aina ya kuweza kuondoa. Aina ya kwanza katika aina za kisheria, kwa mfano uchawi ukiwa ni mtu amekunywa kitu au amekula, aina ya kuondoa kile ambacho kilichoko tumboni ni ima kutapika au kuharisha. Atatengeneza au kuchemsha dawa miongoni mwa dawa ambazo zinazotapikisha, sawa, kisha baadaye asomee ruqya baadhi ya ayati za ibtalu sihri na anywe dawa hizo kwa kufuata ule utaratibu wa unywaji wa hiyo dawa. Mathalan, wanawachuoni wengi wanataja dawa moja maarufu inaitwa sanamaki. Sanamaki watu wengi wanaifahamu kwamba ni dawa ambayo huwa inakoroga tumbo, kisha baadaye mtu anatapika au anaharisha. Hii imetajwa katika vitabu vya ulama, inaitwa Asana al-Makki. Chukua weka kwenye kitu, kwenye sufuria, iroweke humo, ichemshe, subiri ipoe kidogo, kunywa. Kunywa asubuhi kabla ya kula, kiwango fulani, na unywe jioni. Tumbo litakoroga, kisha baadaye utatapika au utaharisha. Ukiharisha biidhnillah, uchawi unatoka pamoja na kile ambacho kilichotoka katika uchafu. Hii ni moja ya njia hizo za kubatilisha sihiri. Lakini inawezekana uchawi ukawa ni kitu kilichoandikwa, mambo ya talasimu, ambapo majumba mengi ya Waislamu yamening'inizwa talasimu. Yale matalasimu haya ya mashetani. Chukua ile talasimu ambayo ukiifungua utakuta kuna vitu vimeandikwa kwa zafarani, Weka kwenye maji, kisha weka kwenye maji, ikae ile karatasi. Zafarani ya tabia ya kuvuja, itavuja. Kisha baada ya hapo ile karatasi hata kama itabaki na athari ya wekundu ichane, itupe. Halafu yale maji pia na yenyewe yamwage. Kisha baada ya hapo khalas, biidhnillah ule uchawi na utakuwa umekwenda pamoja na ile athari ya maji yaliyomwagwa. Hiyo ni aina ya pili.
Njia ya tatu, idha kana sihru bil uqadi, ikiwa sihiri mtu ameroga kwa sababu hizi hirizi za kufunga, kamba hizi zilizofunga, ili kuondoa lazima ufungue kile ambacho kilichofungwa. Lazima upate pale palipofungwa, uende ukafungue na usome hizi mawidhatani kama alivyokuwa anasoma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kisha baadaye kufungua, uzikate zile kamba na uzichome moto au uzitupe sehemu yoyote, tayari unakuwa umeshaubatilisha huo uchawi. Na kwa wale ambao waliozika vitu, wamezika vichwa vya kondoo, vichwa vya mbuzi, kama unakumbuka ulifanya huko kabla ya kuijua tauhidi, tafuta ile sehemu, fukua, toa ule uchafu uliobaki pale, kautupe mbali, tayari unakuwa umeondoa hilo tatizo. Kadhalika pia uchawi ukiwa ni kwa kurashiwa, kutupwa maji sehemu, watu wamekuja wakarashia maji katika ardhi, mtu akaja akawa ameuona ule uchawi pale, ili kuondoa naye anatakiwa asomee maji aya za ibtalu sihiri na azkari zizo ambazo tumezieleza, kisha amwagie pale kwenye yale maji, amwagie pale kwenye yale maji, sawa. Kisha baada ya kumwagia tayari uchawi ule utakuwa umebatilika. Aya ambazo tunazisoma ni hizi hizi, Ayatul Kursiyo, Suratul Fatiha, Qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nasi. Basi ukishafanya hivyo ukamwaga, basi unakuwa umebatilisha uchawi. Na hii tunasema kwa sababu kuna mtu ambaye inawezekana wanamchezea nyumbani kwake kwa kumtisha au kadha, wanakuja kutupa kwake vitu. Siogope, chukua vile vitu, fanya hivi ambavyo tulivyokuelekeza, ndio utaratibu ambao aliyoufundisha Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Nukta yangu ya mwisho kwa kumalizia ni kuwatahadharisha watu kwamba haifai kuondoa uchawi kwa mchawi. Kwamba mtu unaona labda umerogwa ukaona hauwezi kwenda kwa sehemu yoyote isipokuwa kwenda kwa mchawi ili akuondolee ule uchawi. Jambo hili ni jambo la haram, halifai. Sababu hivi ndivyo ilivyokuwa zamani. Katika hii mitaa yetu ya Ujiji, kulikuwa katika baadhi, unapita mtaa huu mtaa mwingine kuna nyumba ya kuchimbua majini. Wale wa mama au wale wa baba walikuwa wanachimbua majini, wale walikuwa hasa na rasmi kwa ajili ya kuwatibia watu waliopatwa na mashaitani. Lakini asili ya watu wale, wao wenyewe wanataamali na mashaitani. Kwa jambo hili ni haramu. Ni haramu kwa nini? Ni haramu kwa sababu ya kwanza, la yajuzu al-ityanu ila sahara mutlaqa, haifai kwenda kwa wachawi moja kwa moja, hata kama si kwa sababu ya kwenda kuondoa uchawi. Ukishajua huyu ni mchawi, hutaki kwenda kwake. Ukishajua huyu ni mchawi, hutaki kwenda kwake. Hiyo nukta ya kwanza. Nukta ya pili, huyu mchawi huyu unayekwenda kwake ili ya kutibu, yeye anaomba msaada kwa mashaitani kwa ajili ya kuondoa uchawi, na kufanya hivi kitendo hichi ni ukafiri, haifai kufanya hivi kitendo hichi ni ukafiri. Al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah, Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala anasema fi hilli sihri bi at-tariqati al-muharrama hillun bi sihrin mithlihi wa huwa alladhi min amali shaitan. Kutoa uchawi kwa uchawi mfano wake ndio ile ambayo tunasema ni katika matendo ya shaitani. Fayataqarrabu an-nashiru wal muntashir ila ash-shaytani bima yuhib. Anachokifanya ni yule mchawi na anayeroga na yule anayerogwa, wote wanajikurubisha kwa shaitani kwa kile ambacho anachokipenda. Ndio maana tunaagizwa kuku, tunaagizwa kondoo fulani, tunaagizwa bata au kitu kingine kinachofanana na hicho, ili wewe utakapoleta ile kondoo na yeye, wote mnakuwa mmejikurubisha kwa shaitani, wakifanya kile anachokipenda, kisha mnakuwa mmekufuru. Ndugu zangu Waislamu, wachawi ni watu wenye shari moja kwa moja, na siku zote hawaondoi uchawi si kwa kutumia uongo au kwa kutumia hila za kuwaibia watu. Na sisi katika mambo ambayo yametufanya tuweke haya makongamano si jambo lingine, tunakusudia kuwaokoa ndugu zetu na mambo mawili. Jambo la kwanza, kuwaokoa na madhara hayo Ambayo wanakwenda kuyapata kwa hao wachawi. Jambo la pili, kuwaokoa ndugu zetu na suala zima la kuibiwa pesa zao. Jambo la pili, kama hutotoka na madhara basi pesa zako zitapotea. Unaugua, tumia hizi njia za kisheria, soma hizi adhkari ambazo za kawaida kabisa. Kama ulimaliza hata juzu amma unaweza ukazisoma, jambo lako litakwenda vizuri. Tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuonyeshe njia ya haki na tuwezeshe kuifuata, na atuonyeshe njia ya batil na atuwezeshe kuiacha. Allah atukinge na shari za mashaitani na wa kijini na kibinadamu, na atukinge na vitimbi vyao. Wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wasallam.